JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes, hii ni JPS Online kwa pamoja tukupashe. Mimi ndo Nantaga mama, tumekuja kupiga story, mama amekuja kututembelea, tunapiga story zetu moja mbili tatu za kila siku na kazi zetu za kila siku ambazo tunakupatia wewe ambao ulikuwa hauzipati kwa mwafaka. Tunakuletea dada mzuri hapa, mwimbaji wa gospel, tunapiga naye story. Mimi ndo mama, ili JPS Online kwa pamoja tukupashe. Mambo vipi? Uko poa? Ya, umepoa? Mwenyezi Mungu anajalia.
Ndio.
Vipi huko kutoka hapo, mambo yanaenda kabisa?
Tunamshukuru Mungu.
Ya, na familia na wengine.
Mungu kabisa.
Ya, vipi? Wewe ni mwimbaji wa gospel au mwanakwaya?
Mimi ni mwimbaji wa gospel.
Ya. Okay, unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Bahati Honorina. Hata ukitaka kunitafuta YouTube, Facebook, Instagram ni hilo hilo.
Batata nyumbani ni wewe.
Ni hilo hilo.
Vipi, unaingia dini gani?
Dini yangu Naivera hapo juu.
Naivera. Hivi kwa nini waimbaji wengi wanatoka Naivera? Unahisi inatokana na nini? Wa gospel ya.
Wengi wa gospel.
Yeah.
Hamna, sio hivyo.
Mbona nishafanya vipindi, nishaongeaga na wengi sana. Nasikia mimi Naivera. Sasa Naivera ina nini ndani yake? Nataka nijue. Yeah.
Sijui.
Ah. Unajua kwa nini wewe na wakati ni dini yenu?
Si unajua mwimbaji yote yule akiwa na malengo, yani akiwa na future yake ya uimbaji, ni lazima atoboe kama hiyo. Yeah.
Okay. Kwa tusema Naivera ni kanisa la waimbaji mashuhuri hapa kwetu na sehemu nyingine zozote zile.
Ndio.
Ah, we. Okay, vipi? Ulianza uimbaji wako lini? Kwa gospel?
Kwa uimbaji nilianza muda tu sana. Nikikumbuka hapa kwa fasta fasta, nilianza uimbaji tangu nikiwa na miaka 16 hivi. Mpaka sasa bado naimba.
Na miaka 16. I see. Nyumbani ndo walikusupport au mwenyewe ndo uliamua uanze hivyo?
Hamna, ni kitu tu kipo ndani mwangu.
Okay. Vipi, kwenu nao ni Wanaivera au Waislamu au zingine, wewe ndo uliamua tu kuingia Naivera?
Hamna, sote ni Wakristo na sote ni Wananaivera, ila wengine wanasali ambe.
Ah. Kwa nini ulijua?
Hamna, si unajua kila mtu ana imani yake.
Kwa hiyo imani yako na kwa nini kuja tofauti na wakati nyinyi wote ni watoto wa Kristo? Sote ni watoto wa Mungu.
Si unajua Mungu ni mmoja.
Yeah.
Popote pale ukiingia, tofauti na Waislamu sijui wanamwabudu nani na Wakatoliki.
Yeah, wale wanasujudia sanamu na wakati hairuhusiwi kwenye Biblia kabisa.
Yeah, ni hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kanisa yoyote ile ukienda na mwabudu Mungu ni hapo hapo.
Ni hapo hapo. Kwa hiyo nyote ni imani ile, hakuna utofauti.
Yeah. Hamna utofauti kabisa.
Okay, vipi umeanza wewe uimbaji, ilikuwa nyimbo gani ambayo ulianza nayo? Yeah.
Ni muda sana sikumbuki kabisa.
Kwa nini usikumbuke mwimbaji? Lazima mwimbaji ikiwa kabisa mwimbaji lazima akumbuke nyimbo fulani ndio nilianza nayo. Yeah. Yaani lazima ujue kabisa.
Yaani huu wimbo hata siukumbukaji kabisa.
Hata jina kabisa umesahau.
Yaani nakumbukaga wimbo mmoja hivi ambao tulikuwa tukiimba kuna nini kwaya ya maji mwambani.
Ilikuwa ni kwaya, sio gospel hapo, bado hapo ni kwaya.
Yeah. Yaani hapo bado nilikuwa naingia ambe.
Ah, okay.
Yeah.
Eh.
Sasa hapo ulikuwa ni wimbo wa Kibembe na isi washaga urekodi na washaga ushuti huo wimbo.
Okay.
Ulikuwa unaitwa sijui. Tulikuwa tunauimbia kuhusiana na Pasaka hivi. Pasaka hivi Yesu. Ya kuzaliwa kwa Yesu.
Hivi unajisikiaje kukaribishwa kwenye JPS?
Nafurahi tu sana kwa sababu
Na kukaribishwa na mtu kama mimi JP?
sina hivyo.
Unajisikiaje?
Amani tu.
Amani. Na mashabiki zako wakiwa wanakutazama kule, unasikia amani tu.
Yeah.
Okay, unasapotiwa au kwa binafsi tu mwenyewe?
Mimi nasapotiwa.
Una management au una?
Nina management maana nasapotiwa.
Okay. Nani huyo bro anayeshughulikia mwimbaji wetu?
Anaitwa Pasco.
Pasco. Wow, ni rafiki, ni mume au ni ndugu? Tunataka kujua.
Huyo hapo ni rafiki.
Kwa rafiki akaona nimsapoti rafiki mwenzangu, nimsogeze mbele.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hawezi kuwa
Mimi tayari nishaolewa.
Ushaolewa?
Yeah.
Ada, kumbe tushachelewa sisi wengine. Mbona umeshaolewa? Yuko na miaka mingapi vile?
Mimi sasa hivi na miaka 24.
24. Hapo umenipiga miaka mingapi? 5 vile. Mimi na 19. Mimi ndo dadangu wa mbele kabisa.
Yeah.
Miaka imeenda lakini kama kidogo kadogo mtakitazama. Una watoto?
Ni hivyo sasa, unajua tumwili twetu tu ndio na watoto.
Tumili twetu ta familia. Watoto wangapi?
Na watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Mume wako vile anakuruhusu kupata changamoto yoyote ile kwenye kazi zako?
Mume wangu mwenyewe ni mwimbaji. Yeah. Kwa sioni tija ya yeye kunikataza au kwa sababu ya changamoto, maana kwa sababu yeye mwenyewe anayapitia. Yeah.
Vipi hivi, changamoto gani ambayo inakuta kwenye maisha yako? Wewe ni mwanamke, una familia nyumbani, una watoto wanakuangalia, na huku wewe ni mwimbaji. Hivi ni changamoto gani ambayo unakuwa unapitia?
Changamoto zipo. Maana naweza nikapanga siku ya kwenda studio. Sasa unakuta huko na watoto, kwanza nikitoka wanabaki wanalia, bado wananihitaji.
Vipi? Okay, kwenye siku ambazo zimepita hapo nyuma kuna tetesi ambayo imetrend sana. Na sio imetrend, yani ndio habari ya mjini. Joshua Promise ametoa nyimbo na msanii wa Bongo. Wewe kama mwimbaji wa Mwenyezi Mungu kabisa, na unapotoka na Roho Mtakatifu unakushikia, unaona ni jambo sahihi sana. Alafu ukiangalia biti yenyewe kama vile ya mapiano kabisa, ile nyimbo ya kina Mondo kwa wasanii wa Bongo. Je, na ni situation unaichukuliaje?
Kwanza mimi kwa upande wangu mimi sijaona kama amefanya vizuri. Maana sio vizuri tu kwanza.
Yeah.
Yeah.
Sio vizuri. Kwa nini sasa tuambie mami?
Msanii wa bongo na msanii wa gospel wao wanafaa vitu vili tofauti.
Aha.
Sisi tunamwimbia Mungu, tunamshukuru Mungu, na wao kule wanaimba vya dunia. Sasa iweje mwimbaji wa gospel na mwimbaji wa bongo wakaja wakaungana? Ni vitu vili tofauti.
Kwa hiyo wamefanya dhambi.
Yeah.
Okay. Vipi nawe ikatokea siku moja ukaambiwa utoe nyimbo na Nyagomeni na nani, umepewa nani mchongo kule kutoka kwenye makao makuu yako ambao wanaudhamini, ukaambiwa utoe nyimbo na Nyagomeni au na msanii yote yule wa Bongo, unaweza kufanya hiyo?
Hamna, mimi siwezi kufanya hiyo.
Kwa nini? Na wakati ndio boss kasema.
Hamna, bora hiyo kazi iishe.
Wewe bora kwanza wana msamini Mwenyezi Mungu kuliko boss.
Siwezi kufanya hiyo. Hamna, siwezi kufanya hiyo kazi. Sasa bosi
Yeah.
yeye anatoa hela yake, tunafanya kazi. Sasa Mungu, bosi na Mungu ni vitu vili tofauti. Yeah.
Okay. Sasa nimefurahi kusikia hivyo. Vipi? Unaweza ukatuambia kidogo mashabiki zako wasikie unavyoimbaga live.
Kuimba
Yeah, hata ukitafuta YouTube kwa ile jina lako ambalo ujitambulisha nayo, wasisahau kusubscribe.
naweza.
Yeah, imba basi kidogo mami.
Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu Bwana, kaa nami. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu Bwana, kaa nami.
Wow. Okay. Neno moja basi kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia kule, ambao wanatamani kuimba na wewe, wanatamani wako wanakuona every day kwenye TV zetu na mambo yako kadhaa.
Yeah. Mimi kwanza ni wasalimu popote mlipo, na mmeponda muda wenu kuniangalia mimi. Pia nitawasihi mkae karibu na simu zenu, Yeah. Maana kuna vitu vizuri na viandaa hapa soon tu vitakuwa hewani.
Okay.
Yes.
Usisahau kusubscribe na kulike na kushare comment. Hii ni JPS Online kwa mwenye tukupashe. Tulikuwa na mwanadada wetu mwenye sauti nzuri kuliko wengine wote. Au kati ya Ivete na yeye sijui nani mkali. Wenyewe kwenye comment zenu mtaongea wenyewe, sijui nani mkali. Aise. Asante sana kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.